Sasa mzigo wetu wa leo unaanza hadi katika hii nyumba. Tunakutana na mwanadada anaitwa Molani na huyu mwanaume ambaye anaitwa Oli. Wamekaa zao tu hapa wanatazama mpira. Sasa akiwa anaendelea kutazama mpira, ndipo bwana mizuka ikawapanda. Wakashindwa bwana kuvumilia kwa sababu huyu ni mwanamke na mwanaume. Ndipo wakaanza kupiga na mabusu pale na nini. Sasa akati anaendelea kupiga na mabusu pale, vitendo vingine vikaendelea ambavyo mimi na wewe hatuvijui. Basi huu ni utangulizi wa goma letu kali kabisa ambayo inaitwa God in Her Eyes, ambayo italetwa na lugha ya Kiswahili na story yako Seifmastory. Ngoja kwanza tuianze. Sasa mzigo wetu unaanza, inamuonesha huyu mwanadada anaitwa Molani. Mwanadada huyu alikuwa anafanya kazi ya kusuluhisha ndoa za watu. Yaani watu wakikaa huko ndoa zao zikiwashinda anakuja kwa Molani kuja kusuluhisha ndoa zao. Na hapa leo kuna mtu na mkeo alikuwa anakuja kusuluhisha ndoa zao. Lakini sasa walikopo wabishi hawa, kila ushauri wanaopewa unaambiwa hawausikilizi. Inabidi sasa Molani awaambie kuwa itabidi waje siku nyingine kwa sababu wanaonekana kuwa hawapo comfortable kabisa na majibu ambayo wanapewa. Basi akaambia basi itabidi siku nyingine muje. Basi wakaondoka pale na nini. Walivyoondoka tu wale majamaa, simu ya Molani inaingia ujumbe kuwa hivi upo free usiku wa leo tunaweza tukakutana? Ndiyo niko free. Sasa usiku bwana akaenda kukutana na huyu jamaa. Huyu jamaa anatumia kufanya naye ngono alafu anaondoka. Hawa sio wapenzi lakini wanafanya ngono na kuondoka. Japokuwa jamaa alikuwa atamani sana hayo na mahusiano ya kimapenzi na huyu msichana, lakini Molani alikuwa anakataa kabisa. Sasa Molani alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Muna. Alikuwa anakuja pale kumtembelea kazini kwake na nini. Sasa siku ya leo Muna alitembelewa na huyu binamu yake ambaye anaitwa Oli. Alikuja pale kutazama michoro yake mipya kwa sababu Muna anafanya kazi kama ya uchoraji hivi, yani kama kudesign michoro ya kisanaa. Sasa akiwa anaendelea pale kukaa, Molani akafika bwana. Ndipo akatambulishana, huyu anaitwa Oli, huyu anaitwa Molani. Ah, nafurahi sana kukufahamu. Sasa akiwa anaendelea pale kuongea, kauli za Molani zikopo zinamshangaza sana Oli, kwa sababu Oli alikopo ni mtu ambaye anajiandaa kuwa padri, lakini anasikia kauli za Molani kuwa ni kama mtu fulani hivi ambaye hana imani yoyote ile. Basi walikuwa wameongea na nini, Oli kumpa mkono Molani, Molani hakupokea kabisa. Oli akaondoka zake. Sasa Oli alivyorudi zake nyumbani, akaanza kulalamika tu pale kwa mama yake, mama, hivi kuna wanawake wengine unajua kama akili hawana kabisa. Kuna mwanamke anaitwa Molani huyo, akili hana kabisa, yani mimi simkubali. Sasa mama yake akawa anamtazama tu mwanae anavyolalamika na nini, anamshangaa tu kwa sababu anasema huyu mwanamke kuwa hana akili kabisa na wanawake kama hawa wana mchango mdogo sana katika Nigeria yao. Da, ni noma sana yeye mazee. Sasa huku upande wa pili bwana, Oli na Molani walikuwa wamekaa zao hapa wanapiga story na nini. Molani kama kawaida yake bwana, itabidi akae katika ile kazi yake anayofanya. Sasa baadaye bwana Muna akaenda kuonana na Oli, wameonana na nini pale, basi akaambia tu kuwa hivi kama uko free unaweza ukaja leo nyumbani leo tupate chakula cha usiku pamoja. Basi sawa, tunaweza tukaja. Basi Muna akamfuata pale rafiki yake Molani, akaanza kumwambia tu kuwa leo tumekaribishwa leo kwa kina Oli, itabidi tukale chakula cha usiku. Vipi unaweza ukaenda? Ah, ndio naweza nikaenda, lakini wewe? Ah, haya bwana twende. Basi wakajiandaa pale na nini, wakafika hadi katika ule mjumba bwana. Oli ndio aliwapokea. Karibuni Molani, karibu Molani au Zimbabwe. Akaondoka zake pale. Sasa ile kuondoka bwana, baadaye wapo katika meza ya chakula, nitabidi sasa pale wakae waanze kula. Watu wote wamekaa pale wanaanza kula. Sasa Oli akakumbusha, itabidi kwanza tusali kabla ya kula. Aya, fumbeni macho. Wakafumba macho pale waanze kusali. Sasa simu ikawa inaita bwana ya Molani. Oli akawa anamtazama huyo. Molani akaanza kujitetea, wewe unaangalia nini? Kani mimi nimefanya makusudi? Haya, sali. Basi akaanza kusali tena, simu inaita tena. Ah, samani, naomba niondoke. Basi pale pale bwana akaondoka pale zake Molani. Basi walipobaki tu pale, ah, samani, lakini hakuwahi kuwa kabla ya hivyo. Ni noma sana mazee. Sasa huku upande wa pili bwana Molani alivyoondoka pale akaja hadi nyumbani. Kuja nyumbani pale na nini, kaandaa chakula chake anakula. Simu ikawa inaita bwana. Taarifa anapewa na Muna kuwa simu yake aliiacha kule kwa bahati mbaya. Hivyo basi atamletea. Basi sawa, utaniletea baadaye. Sasa baadaye bwana alipofika mlango unagongwa. Molani itabidi akafungue mlango, anamkuta Oli. Muna anaongea na mama na ana kikao kirefu na mama yangu, ndio maana mimi nimeamua kukuletea. Ah, basi sawa. Unatizama mpira? Ndio natizama. Basi tunaweza tukatizama wote. Ah, sawa. Basi wakaenda akatizama pale na nini. Sasa baadaye bwana alikopo amerudi nyumbani kwao kwa kuchelewa. Akamhadisia kila kitu mama yake, walikuwa wanapendana nao. Sasa asubuhi bwana mwamba wetu kaamka. Kuamka sasa inabidi asali ili mradi afanye harakati zingine, lakini akiwa anasali anawaza jana tu walivyospend siku yao nzuri baina yake yeye na Molani. Yaani kile kitu kilikopo kimemjia kabisa akilini, kila akikaa akisali anamkumbuka tu Molani. Da, ni noma. Basi mwamba itabidi asimame arukeruke na nini kupoteza mawazo, lakini hakuna jinsi, bado tu anamkumbuka. Basi mwamba akaamua kuondoka zake pale. Sasa huku upande wa pili kwa Molani leo kuna watu wape na wamekuja kusuluhisha ndoa yao. Sasa amekuja pale anamuelezea, lakini yeye tu anamkumbuka Oli. Unaambiwa stress nzima ni kwa Oli, anamkumbuka huyo, hawasikilizi wala nini. Sasa akamshtua bwana, wewe mbona uongei kitu? Uko sawa kabisa? Da, samani, ila naomba basi tutafanya siku nyingine kikao. Uko sawa? Basi mwanadada itabidi tu aondoke. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Oli alienda hadi kwa huyu mchungaji, kwa sababu Oli alikuwa anajiandaa kuwa padri. Basi akamfuata mchungaji na kumuelezea kila kitu. Alichomuelezea ni kuwa kama kashaanza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na kitu hiko hakitaki kabisa kuwa na mwanamke, anachohitaji yeye ni kumtumikia Mungu tu. Basi mchungaji akawa anamwambia tu kuwa itabidi usijekee kikomo sana, itabidi muda mwingine uziache hisia zako Usifanye maamuzi. Basi sawa. Basi akaendelea pale kupeana ushauri na nini. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Molani na yule mwanaume. Yule mwanaume bado anamdai tu Molani, itabidi wawe na mahusiano ya kimapenzi sasa, kwa sababu anafanya mipinduko sana, itabidi sasa waanzishe mahusiano. Lakini Molani anamkataa tu, anamwambia tu kuwa wewe kazi yako ni hiyo na wala mimi siwezi kawa na mahusiano na wewe, na kuomba uondoke. Akamfukuza pale. Sasa pale pale bwana rafiki yake anakuja. Hey, ehe, vipi hapo? Ah, karibu kama ni wewe. Basi wakakaa zao chini pale na nini, wakaanza kupiga story. Wamepiga story pale, akamwambia tu kuwa itabidi kesho tutoke out wote mimi na wewe. Ah, basi kama kesho itabidi tukae hapa hapa nyumbani. Ah, basi sawa, si nitakupikia. Eh, utapika. Ni noma sana pale. Sasa bwana, imefika kesho. Muna alikuja hadi katika ile nyumba ya Molani, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Oli. Basi walikuwa wamekaa pale na nini, lakini Oli na Molani walikuwa wanaongea vizuri, yani kana kwamba kuna hisia ambazo zishagongana mioyoni mwao. Basi walikuwa wanapiga story yao. Basi akamwambia tu kuwa kwa sababu kesho kuna mechi ya Arsenal, itabidi tukae tuangalie. Ah, basi sawa. Sasa kesho bwana, wakati Molani yupo zake ofisini, wale wenye ndoa yao kipindi kile wamekuja tena, unaambiwa kusuluhisha kesi yao, kwa sababu siku ile hawakusuluhisha kabisa. Sasa wamekuja pale wanaanza kumwongelesha, lakini mwanadada yani akili yake yote ipo kwa Oli, unaambiwa akawa asikilize kabisa. Wakaanza kuongea mwenyewe, hivi mke wangu huyu akili kabisa hana huyu, aweza akatushauri chochote kuhusu ndoa yetu, em tuondoke. Wakachukuana pale wakaondoka zao. Sasa huku bwana walikuwa wamekaa zao wanaangalia mpira wa Arsenal na Man U bwana. Sasa ile katika kuangalia mpira na nini, stories zikawa nyingi na nini. Sasa stories zilivyokuwa nyingi pale, huyu Oli akamuuliza swali la uzushi, hivi kwa sababu gani umuamini Mungu? Ah, mimi kiukweli siamini kabisa katika hilo, mimi ninavyojua mimi ni starehe tu. Basi akambusu pale Oli. Ile kumbusu Oli bwana, da, hisia zikampanda bwana, akashinda kujizuia kama mwanaume, akampiga busu na nini pale, mipinduko ikaendelea. Sasa asubuhi bwana ameamka, unaambiwa ile kuamka sasa, akikumbuka kile kitendo, yani akili haikai sawa hata kidogo, akaamua kumfuata Molani, akamfuata pale. Ehe, nikopo nakwambia kuwa naomba unisamee kwa kile kitu chote ambacho kilifanyika jana. Unaniomba msamaha tena? Eh, kwa sababu mimi najiandaa kuwa padri, hivyo siruhusi kabisa kufanya vitu kama vile, naomba unisamee. Ah, kwa hiyo hutaki, unaweza kanibusu? Nimekwambia sitaki. Akapanda katika gari pale akaondoka zake. Sasa kuondoka pale akarudi hadi nyumbani, unaambiwa akamfuata mama yake na nini, akaanza kuongea pale, mama, mimi kuna sehemu naenda hapa sasa hivi, nitarudi muda sio mwingi. Akaondoka zake. Sasa alivyoondoka pale mamake akawa anakohoa, lakini katika kitambaa unaona damu pale, inamaanisha kuwa mamake anaumwa. Da, ni noma sana mazee. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Muna amekaa zake anaongea na simu. Molani anakuja, anaambia mbona kakako Oli nampigia simu lakini hapatikani siku hizi. Ah, Oli unampenda nini? Amna bwana, ni mawazo yako tu hayo. Lakini hisia kwake zishaanza bwana kumpenda Oli, japokuwa tu ataamua kujificha, lakini hisia ziwezi zikafichika kabisa. Sasa Oli alienda hadi kwa mchungaji, akaanza kufika pale na kumueleza kila kitu kuwa hivi kuna msichana ambaye yupo katika akili yangu sasa hivi, yani kila kitu ambacho siwezi kufanya kabisa bila msichana huyu. Hivi unanishauri nifanyaje? Mchungaji ushauri wake ni ule ule tu, inatabidi ukae mbali sana na vitu hivyo kwa sababu wewe unategemea kuwa padri sasa hivi, lakini vile vile itabidi usijiwekee kwamo sana, inabidi muda mwingine ujipe relaxation, kwa sababu unajua tena wewe ni mtoto wa kiume na uwezi kabisa kufanya kitu kama hiko. Akasema basi sawa, lakini mimi nilishahidi kabisa, mimi lazima nitamtumikia Mungu. Akasema ndio, lakini itabidi ndio kama hivyo nilivyokuambia. Ni noma sana mazee. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Molani anampigia Oli tu unaambiwa, lakini Oli hapokei kabisa simu. Akaamua ah, siwezi bwana nikakaa. Akamfuata huko huko kwao unaambiwa. Kumfuata pale akamwambia tu vipi, tunaweza tukakaa kuangalia mpira pamoja? Ah, mimi siangalii mpira bwana, siangalii mpira. Pale pale bwana Molani akaanza kufungua kama kumtega hivi. Mama, mama, akamwita mama yake unaambiwa. Vipi mwanangu? Ah, mama eti anaambia eti niangalie mpira, lakini sikopo naangalia mpira hapo sasa hivi. Eh, lakini kupona kuomba tuje kuangalia mpira wote hapa mama sasa hivi nakuomba uje. Aya basi sawa nakuja. Sasa Molani pale anza kumshikashika na nini? Mama njoo haraka. Da, ni noma sana hiyo mazee. Sasa bwana, hapa ndipo tunamaliza sehemu yetu ya kwanza ya mzigo wetu hapa. Sehemu yetu ya pili inatoka kesho saa 4 kamili asubuhi na mapema. Hivyo sasa inabidi uwahi katika chaneli hii ili mradi ujipatie sehemu yetu ya pili ambayo itakuwa ya mwisho. Basi mimi hapa naitwa Seif Mastory, asante sana kwa kunisikiliza. Bye.